Haba, hamjambo?
Jambo baba.
Ha. Mbona mlango umefungwa huu? Vipi, mama yenu kaenda wapi?
Mama hayupo, hatujui alipoenda.
Sasa watoto zangu, mimi naona mama yenu simuelewi. Hebu kabla ya yote sijamtafuta mama yenu, njooni tuingie ndani kwanza, ama mwingine atapata mbele, kwa sababu na ufunguo wa dharura huu, baadaye tutamtafuta mama yenu. Hapa nawasha taa. Ah, watoto wangu, karibuni ndani, karibuni ndani, karibuni ndani. Watoto zangu, mama yenu nitampata wapi watoto zangu? Eti Dani, mama yenu hamjapata taarifa yoyote alipoenda?
Ndio.
Kwa hiyo kaondoka hata kuwajulisha anapoenda hajaongea kabisa. Ngoja hebu nikamuulize jamaa wangu hapo jirani, tuone tunafanyaje sasa.
Sawa.
Ngoja nikamuulize jamaa wangu.
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo. Yule nilimpenda kweli, kaniachie mateso, makande siogeze, walio wakichoro. Kama ungehisi na feli, ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe. Status na posti picha, shika nipo na wewe.
Mimi jirani yako ndugu yangu.
Oh. Ah, tunaenda kuoga hapa bana.
Ah, habari yako ndugu yangu?
Safi bwana.
Ah, habari ya uzima.
Safi bwana.
Sasa ndugu yangu, unasikia? Mke wangu nimerudi hapa sijamkuta. Alafu nimewakuta watoto wako nje hapo. Nimejaribu kuwauliza watoto wangu, naambia mke wangu katoka.
Sawa sawa.
Alafu nimewauliza lakini hawajasema kaenda wapi. Sasa nikaona kidogo angalau kuwa unajua kaenda wapi au katakuwa kakopa bana kakuaga kwa kwambia bana shemeji yako akija muelekeze mambo hivi na hivi, mimi naenda sehemu fulani. Ndio maana nimekuja hapa nikucheki ndugu yangu. Mke wangu kaenda wapi ndugu yangu, angalau tu nipe hata kidogo angalau nijue.
Bwana mimi nimerudi shambani saa 9.
Sawa sawa.
Fika hapo mlangoni nilimkuta anaoga hapo.
Ndio.
Alivyoingia ndani nikasikia harufu ya perfume.
Sawa sawa.
Baadaye akafunga mlango. Kwanza taa aliwasha mchana.
Ndio.
Nilishangaa hata mimi. Nilishangaa sana. Baadaye watoto wako wakawa hawapo.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka nikwambie kitu.
Sahihi.
Huyu mke wako mmeoa labda watatu na yeye wanne. Maana mimi nakwambia ukweli.
Sasa nimeoaje mimi ni wa wanne wakati mke wangu unajua kabisa anaishi ndani.
Saa ngapi hii hajarudi?
Aisee ndugu yangu, saa 4 hii nimetoka kwenye kilabu cha pombe saa 4 hii ndugu yangu.
Saa 4 na yuko wapi?
Watoto naambia kabeba begi kaondoka.
Basi acha mimi nikaoge.
Aisee ndugu yangu, hebu niambie ukweli.
She nimekwambia.
Wewe kwa sababu wewe unashinda hapa, mimi na nenda kazini narudi namkuta mke wangu hapa. Lakini wewe unashinda hapa. Sasa unaambiaje hayupo?
Sasa nashinda hapa mimi nakwambia nimetokea shambani, nilirudi saa 9.
Lakini ulimkuta.
Nilimkuta.
Lakini ulimkuta.
Ya, nilimkuta.
Sasa umemkuta wewe hujaona hata kidogo, angalau vitu hujaviona alivyokuwa anafanya hapa upate hata
Bwana acha mimi nikaoge bwana. Mimi nimekwambia hivi, blaza, yule mke mmeoa labda watatu na yeye wanne. Kaolewa huko walipo na mwenyewe pia. Ndio maana mimi sioi, nalala na kunguni wananing'ata, nyinyi ndoa zinawasumbua. Watoto hawajala tokea saa ngapi?
Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe. Status na posti picha zako, najihisi kanipo na wewe.
Sasa nyie watoto, mimi nawaambia, nikioa mke mwingine sitaki mtoto yote ajaye aseme oh baba umemwacha mke wako, sio umemwacha ni. Nikioa mke mwingine mjue huyo mama yenu hana tabia njema. Cheki alivyoacha saa ngapi sasa hivi? Saa 4 inaelekea saa 5, amewacha muda huu. Hamjala, hamjafanya kitu chochote, afu na kesho shule.
Baba.
Na.
Hivi nikuulize swali?
Haina shida mama.
Hivi mama umemoa peke yako?
Kivipi mwanangu?
Unaga kazini?
Ndio.
Wanaume wanakuja hapa.
Si mnaona? Mimi nikioa mwanamke mwingine sitaki nyie watoto wangu mniingilie, ila cha msingi nyie angalieni mama yenu anayekuja anawatunza vipi, na wala serikali sitaki muende mseme sijui oh, mama anatutesa wala nini. Kumbukeni mama yenu aliyoondoka, kawacha saa 4 inaelekea saa 5 hajaja, yani kaondoka yeye, hajafata mambo ya nyuma wala nini, kaondoka kama yeye kama yeye. Ila mimi nikioa mwanamke mwingine sitaki cha nyie mniingilie, wala mtoto wa mtu aniingilie, wala serikali.
Baba, si tuna njaa bado hatujala.
Hivi kwani kuna mboga gani hapa?
Kuna manyanya chungu tu.
Sasa wanangu, mi hapa naona hebu tuwashe gesi angalau tuone kitu kinachoendelea hapa. Tuwashe gesi. Hebu Glory, nenda kaite sufuria ya ugali hapo tuanze kutengeneza vitu hapa. Wedani, andaa vitu hapo vya mboga hapo, andaa pilipili, nyanya, nini, hoho, chapchap hapo.
Ngeniambia kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe, picha zako najihisi kanipo na wewe.
Hapa sawa, hapa.
Ila baba, gesi mbona lilisha tangu jana?